Bwana uko sawa?
Baba, mimi niko freshi.
Bwana, hatimaye mmeangukia pua.
Bwana, sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo mzuri. Kila timu imeonyesha uwezo wake na tunajua Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo na sisi Mashujaa kama Mashujaa tumeonyesha uwezo wetu kadri tunavyoweza kucheza mpira, lakini si haba, hatimaye tumepokonywa pointi tatu zote muhimu.
Mmepokonywa?
Yeah.
Mmepokonywa na nani?
Tumepokonywa na Simba.
Wamewachukulia.
Yeah, wametumia advantage ambayo wameweza kuitumia kwa nafasi yao. Wameweza kupata ushindi dakika za jioni.
Mlikuwa dhaifu.
Hakuna, sisi sio dhaifu, na sisi tumeonyesha uwezo wetu kadri iwezavyo. Umeona? Lakini mwisho wa siku haikuwa riziki kwa upande wetu.
Bwana usiondoke kwanza. Dada unasemaje?
Simba wamebebwa kwa ukweli. We penalti ile goli wamebeba, hata mimi mwenyewe ningepewa ningefunga. Kwanza goli la mwisho wamebeba. Cheki goli letu la haki sana.
Hata yale ya penalti ya haki.
Tumewabeba hivyo. Tumewabeba hivyo. Tumewabeba hivyo, usishangilie sana ila tumewabeba. Penalti sehemu ya mchezo, penalti ya mwisho ni sehemu za mchezo, ungekuwa wewe. Kwanza fikiria tumepewa kadi pale, kipa wetu kapewa kadi nyekundu. We, leo inauma sana. Yaani yule refa. Nitamtafuta. Nitamtafuta, mwambie kuna mdada anaitwa Eva atamtafuta.
Bwana refa akawafanya vizuri.
Poa poa.
Haijaishia hapa nichukue. Kaka, sisi tunasema hivi, tunajipanga msimu ujao. Simba tunataka tuje tumuonyeshe ubabe wetu sisi kwamba ni mashujaa wa Lake Tanganyika kutoka Kigoma.
Leo imeshindikana.
Leo imeshindikana, tumekubali. Saluti kwao.
Wamefanya kazi kubwa.
Wamejitahidi. Wamejitahidi.
Kazi ilikuwa ngumu.
Kazi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu timu imetoka salama uwanjani. Kila la heri Simba. Kila la heri Simba.
Unaona wanakuwa mabingwa?
Ubingwa wachukui. Kwa ubingwa uongo. Ubingwa uongo. Hakuna ubingwa kaka.
Kwa nini ushindani?
Ubingwa wasahau. Pengine wachukue shirikisho.
Lakini huyu ligi kuu?
Ligi kuu wabebi.
Bwana kaka unasemaje kaka? Unasemaje?
Kaka, kwa mpira huu Simba wanaocheza ubingwa wa wote. Yaani watauota. Kwa nini ujue? Wanacheza kwa kutegemea mtu. Siku zote cheza kwa uwezo. Cheza kwa uwezo. Unaona wenzetu Mashujaa wameonyesha kitu walichonacho. Hatujacheza kwa kumtegemea nani? Mtu. Tumecheza ndani ya dakika 90, tumecheza goli la uhalali, sio penalty. Penalty si paka refa apulize kipenga. Bila refa kupuliza.
Hamna penalty.
Sasa je,
penalty zilikuwa za halali, mmefanya madhambi.
Sio kosa. Haya, ile red card ya kipa.
Alitoa mpira nje, alikuwa anapoteza muda sana.
Sasa ile mpira ulikuja ukamgusa ukaenda pembeni. Ile hamna kupoteza. Yaani kile kitu hamna. Kile kitu kaka hamna. Yaani kwa namna hii tunavyoendelea mpira huu, ligi inaharibika. Hasa hivi viporo vilivyobakia, TFF wawe makini navyo sana, hasa kwenye mechi za Simba.
Kwa viporo wawe nao makini.
Makini sana.
Mshaona tahadhari.
Tushaona tahadhari leo penyewe kaka, umeona na wewe ni binadamu umeona. Umeona. Yaani mtu yeyote mwenye macho mawili umeona dakika 15 nyongeza, hata kama ni wewe. Dakika 15. Kuna nini kimepotezwa pale dakika 15?
Robo saa hiyo.
Robo saa kuna nini kimepotezwa?
Wanaume twende kazi.
Asante kaka.
Jamaa mmepambana mpaka mwisho.
Jamaa tumekaza mpira tumecheza.
Lengo letu leo,
Lengo letu leo tushinde.
Nasikia mlikuwa mna umacho wa milioni 100, mmepigana kwa sababu ya milioni 100.
Hizo umesema wewe. Hizo umesema wewe. Sisi kama sisi tunacheza mpira. Sisi hatuchezi na maadi. Sisi tunacheza nini? Mpira. Sisi tunaangalia tunatafuta nini? Hatuchezi kwa kuangalia eti hela. Sisi babu, siku zote kwenye taasisi yetu hamna kitu kinachoitwa fanya kazi ndio pewe hela. Hapana. Sisi kazi kwanza. Kazi kwanza, pesa baadaye. Sisi ni uzalendo. Tunafanya nini? Tunacheza mpira kwanza. Mambo ya pesa kaka itakuja baadaye. Ukiahidiwa kama Simba wao waliahidiwa, ndio maana imewakosti refa ameenda kufanya yale madudu yale, kwa kuwa ameahidiwa nini? Pesa. Ukishaahidiwa pesa unatoka mchezoni unaingia kwenye nini? Unaenda kwenye kipesa zaidi.
Mnaondoka kichwa chini mkiwa na lawama kwa refari.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Kawaangusha.
Yaani hiyo ni 100%, hata unipige uniue.
Bwana.
Refari katuua 100% na maombi yangu sisi au kwa maombi yangu kwa wana Mashujaa na kwa TFF tunaomba yule refa achunguzwe.
Yule ambaye
aliyechezesha refa achunguzwe mpaka kamsia wake yule achunguzwe, kwa sababu kamsana yeye hatujaona anajishughulisha kumuita kumshauri. Kuna vitu vilikuwa vinatendeka pale hajamshughulisha, unaona. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tufikisheni ujumbe, tunaomba bodi ya ligi si ndio anapanga marefa, Waangalie kwa macho mawili. La sivyo tunaharibu ligi yetu ya Tanzania.
Mimi nikajua maafande mnaweza kufanya balaa humo ndani.
Hapana, hapana. Nchini kwetu balaa tutafanya huko, sio hapa baba.
Nikajua hao wasije wakaruka mapito hawa bwana.
Sio haki hivyo. Sisi Watanzania wenzetu wale.
Mlivumilia tu.
Si ule mchezo babu, mchezo.
Nikajua mtaruka pale mfyatue mambo juu juu.
Hatuko hivyo, sisi mchezo.
Lakini si mlikwazika kidogo.
Sisi sasa hii. Baba roho ilihama.
No.
Roho ilihama.
Lakini ndo hilo unafanyeje?
Ile fence ile imesaidia, sio siri.
Alafu ndo nchini kwetu tunafanyeje?
Hamna namna.
Bwana, kila la heri bwana.
Nashukuru kaka, asante kaka.
Bwana kila la heri. Bwana wewe tia neno, tia neno.
Asante sana.
Mimi bana, neno langu wamchunguze huyo refa. Huyo refa kwa kitu alichokifanya kwa siku ya leo, kwa hii mechi iliyochezwa leo, refa amefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu kweli kama mlivyoona, Mashujaa tumecheza vizuri na Simba nao wamecheza vizuri. Ila tatizo lilikuwepo sehemu moja tu. Tatizo lilikuwepo kwa refa tu. Refa ndo amefanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa sababu aliona makosa ya Mashujaa lakini hajayaona makosa ya Simba. Hilo ni tatizo kwa michezo yote inayoendelea kwa nchi yetu Tanzania. Marefa wachunguzwe, hasa refa wa leo. Hiyo tu rafiki yangu.
Mmesikitika.
Sana sana, yani ametumiza sana refa. Refa ametumiza sana. Sehemu zingine hata soma kosa yani wala nini. Anapuliza tu kipenga. Sasa kwa mfano kuna vitu vya kumshauri mchezaji, bana unamkanya, bana ili kitu usirudie. Na mengine sio makosa makubwa ya kusababisha mpe kadi nyekundu. No, sio kitu kizuri hicho.
Mmelizwa.
Yaani tumelizwa sana, tumeumia sana yani. Tumeumia sana.
Mmeguswa. Uko vizuri?
Poa poa.
Njoo, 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 njoo.
Hapa hapa nichukue. Kaka, sisi tunasema hivi, tunajipanga msimu ujao. Simba tunataka tuje tumuonyeshe ubabe wetu sisi kwamba ni mashujaa wa Lake Tanganyika kutoka Kigoma.
Leo imeshindikana.
Leo imeshindikana, tumekubali. Saluti kwao.
Wamefanya kazi kubwa.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi. Wamejitahidi.
Kazi ilikuwa ngumu leo.
Kazi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu timu imetoka salama uwanjani. Kila la heri Simba. Kila la heri Simba.
Yaani unaona wanakuwa mabingwa?
Ubingwa wachukui. Kwa ubingwa uongo.
Bwana bwana. Bwana bwana bwana.
Ubingwa uongo.
Washuhudia wachukue ubingwa.
Hakuna ubingwa kaka.
Kwa nini ushindikane ubingwa?
Ubingwa wasahau. Pengine wachukue shirikisho.
Lakini huyu ligi kuu.
Ligi kuu wabebi.
Bwana kaka unasemaje kaka? Unasemaje?
Kaka, kwa mpira huu Simba wanaocheza ubingwa wa wote.
Bwana bwana bwana.
Yaani watauota. Kwa nini ujue?
Bwana.
Wanacheza kwa kutegemea mtu. Siku zote cheza kwa uwezo.
Wanamtegemea mtu.
Cheza kwa uwezo. Unaona wenzetu Mashujaa wameonyesha kitu walichonacho. Hatujacheza kwa kumtegemea nani? Mtu. Tumecheza ndani ya dakika 90, tumecheza goli la uhalali, sio penalty. Penalty si paka refa apulize kipenga.
Ya.
Bila refa kupuliza.
Hamna penalti. Lakini penalti zilikuwa za halali, mmefanya madhambi.
Sasa je? Sio kosa. Haya, ile red card ya kipa.
Alitoa mpira nje, alikuwa anapoteza muda sana.
Sasa ile mpira ulikuja ukamgusa ukaenda pembeni. Ile hamna kupoteza. Yaani kile kitu hamna. Kile kitu kaka hamna. Yaani kwa namna hii tunavyoendelea mpira huu, ligi inaharibika.
Kwa wewe unasema
Hasa hivi viporo vilivyobakia, TFF wawe makini navyo sana, hasa kwenye mechi za Simba.
kwa vipolo wawe nao makini.
Makini sana.
Mshaona tahadhari.
Tushaona tahadhari leo penyewe kaka, umeona na wewe ni binadamu umeona.